Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo kwenye Dominika ya pili ya kipindi cha Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Na katika Injili ya Dominika hii ya pili ya Kwaresma tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 mstari wa 28b hadi wa 36. Injili yenyewe inasema hivi: Yesu aliwachukua Petro, Yohani na Yakobo akaenda nao mlimani kusali. Alipokuwa akisali, sura yake ikabadilika, mavazi yake yakawa meupe na kung'aa sana. Na watu wawili wakaonekana wakizungumza naye, na walikuwa Musa na Eliya, ambao walitokea wakiwa kwenye utukufu, wakazungumza naye juu ya kutoka kwake ambako angekamilisha huko Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wamelemewa na usingizi mzito. Hata hivyo waliamka wakauona utukufu wake, wakawaona na wale watu wawili waliokuwa wamesimama pamoja naye. Basi watu hao wawili walipokuwa wakiondoka, Petro alimwambia Yesu, "Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Basi tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya." Kwa kweli hakujua anasema nini. Petro alipokuwa akisema hayo, mara wingu likatokea na kuwafunika, na wingu hilo lilipowajia wale wanafunzi waliogopa sana. Sauti ikasikia kutoka katika hilo wingu, "Huyu ndiye mwanangu niliyemchagua, msikilizeni." Basi baada ya hiyo sauti kusikika, Yesu alionekana akiwa peke yake. Wanafunzi walikaa kimya juu ya tukio hilo, na wakati ule hawakumwambia mtu yoyote mambo hayo walioyaona. Ndugu zangu katika Kristo, katika Dominika hii ya pili ya kipindi hiki cha Kwaresma cha mwaka C wa Kanisa, tunaalikwa kushiriki tukio la tokeo la Bwana. Bwana akiwa mlimani kule, yeye pamoja na wanafunzi wake watatu ambao walichaguliwa kulingana na majukumu yao, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yohani na Mtakatifu Yakobo, akaenda mlimani kusali. Kusali tayari napigia mstari lile jukumu ambalo tunalo kipindi hiki cha Kwaresma, kusali. Tuliona Dominika iliyopita Yesu alijaribiwa akiwa katika mafungo. Kwa hiyo kuna kufunga, kuna kusali na kuna matendo ya huruma. Kwa hiyo tayari inatuonyesha kwamba hata Dominika hii Yesu anapigia mstari swala la kusali. Anachukua wanafunzi wake watatu, anapanda nao mlimani kusali. Huyu ni Petro ambaye atakuja kuwa ndio lile jiwe ambalo juu ya huo mwamba Kristo atalijenga kanisa. Tunaye Yohani ambaye alikuwa ni mtume ambaye alipendwa sana na Yesu Kristo, na tunaye pia Yakobo ambaye atakuwa ni kiongozi wa kanisa la Yerusalemu. Wote hawa kila mmoja kwa umuhimu wake walikaribishwa na Yesu kwenda naye mlimani kwenda kusali. Wakiwa mlimani kusali, tunahadithiwa kwamba sura ya Yesu ilibadilika na alikuwa katika utukufu. Kwa maana hiyo ni kama vile aliwaonyesha mitume hawa ule utukufu wa baadaye, ule utukufu unaotokana na yeye kuwa amekamilisha kazi yake. Manake ni kama aliwaonyesha, ni kama ni mkanda wa video, aliwaonyesha mwisho utakuwaje. Mwisho utakuwa ni katika hali ya utukufu, manake ufufuko wake. Wa mitume hawataongea kuhusu hili swala, wataliongea tu baada ya ufufuko wa Yesu Kristo, manake ndio watakuwa wameelewa nini maana ya tokeo la Bwana pale mlimani. Anatokea pia Musa akiwakilisha sheria na Eliya akiwakilisha manabii wote waliokuja kabla ya Yesu Kristo kuandaa ujio wake ili kumkomboa mwanadamu. Tunaambiwa kwamba hawa mitume walikuwa kwenye usingizi mzito, hata hivyo wakaamka. Yaani hii inatukumbusha ujio wa Yesu Kristo, amekuja duniani kutukomboa sisi kutoka katika giza. Giza la nini? La dhambi, kwenye usingizi mzito, usingizi mzito, usingizi wa dhambi. Anatuamsha tuweze kuona kwamba kuna haja ya kufanyia kazi utukufu wa Mungu ili kuishi katika utukufu huo. Ndio maana mitume wanaamka usingizini kuona huu utukufu wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, kwa kutambua kuwa chaguo la maisha waliofanya mwisho wake utakuwa hivyo. Mwisho wake unatupelekea kwenye hali ya utukufu unaotokana na ufufuko. Wataamka usingizini, yani kwenye usingizi wa dhambi, na kuishi katika uhuru wa wana. Tuliona pia katika kipindi cha Noeli wakati wasema kwamba Yesu Kristo amekuja na kupitia kwake sisi tunakuwa ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu katika mwana. Yeye anakuja kutuletea ule uhuru wa wana wa Mungu. Tunatoka kwenye giza tunaingia katika nuru, katika mwanga. Sasa hii nuru wanaiona mitume japokuwa ni katika flash tu ya muda mfupi kwa tokeo la Bwana. Lakini pigia mstari sehemu nzuri tu ambayo inatufundisha pia kitu kingine kipindi cha Kwaresma. Pale Petro anaposema Bwana, tutatengeneza kibanda kimoja cha kwako, kingine cha Elia, kingine cha Musa. Ni kuona kwa jinsi gani sisi wanadamu Mungu akitupeleka katika kupata au kushiriki utukufu wake, tunatamani kubaki pale pale, hataki kurudi chini na kuwashirikisha wengine, jamani, hebu tubadilike kule, tukiwa karibu na Mungu tupo katika hali ya utukufu zaidi, maisha ya furaha zaidi na kadhalika. Tunatamani tubaki tu kule kule juu. Manake wangejenga vibanda pale, hawa mitume wasingerudi tena chini, wangebaki kule kule, na sisi tusingepata kusikia habari hizi za tokeo la Bwana, la utukufu wa Mungu. Ushuhuda wao umekuja kutusaidia sisi pia tutoke kwenye usingizi wa dhambi. Kwa hiyo fundisho kubwa pia ni katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, unapoinuliwa na Mungu anapokuinua, unapokuwa katika nyanja za juu, tunapokuwa katika viwango vya juu, usijenge kibanda na kubaki kule, ushuke uweze kuwainua na wenzako ili waweze kufikia pale, wala waweze kuona utukufu wa Mungu. Iwe katika kazi yako, unapokuwa umepanda cheo, umekuwa mtu mkubwa, usisahau kurudi chini na kuwainua wengine waweze kufikia kiwango chako. Usiwe mbinafsi. Usianze kuona kwamba mimi inabidi niwe mimi peke yangu mtaalamu hapa ili wengine wasije, ili utukufu wa Mungu uwe tu kwangu usiwe kwa wengine. Hapana, Yesu Kristo kwa kweli hapa atawaambia mitume baada ya kusali na kuona utukufu, tunashuka chini, kwa sababu baada ya hayo yote kuna kurudi tena kwenye ground, kwenye field na kufanya kazi, kazi ya kuwakomboa wengine, kazi ya kuwashirikisha wengine ukombozi wa Yesu Kristo, utukufu wa Yesu Kristo, ili waweze kutoka pia na wao kwenye usingizi mzito, waweze kuishi katika hali ya nuru. Kwa hiyo mwaliko pia katika kipindi cha Kwaresma, wewe ambao umeinuliwa, ambao upo katika utukufu fulani, ambao ulipanda mlimani Mungu akakuinua, usijenge kibanda kule, usitamani kujenga kibanda kule, kwa sababu unatakiwa kurudi kwenye ground na kusaidia watu wengine waweze kufikia walau kuonja huo utukufu wa Mungu, waweze kuonja hiyo nuru ya Mungu. Na hii inategemea na ushuhuda wako katika maisha yako, katika yale uyafanyayo, katika yale uyasemayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu basi atujalie kipindi hiki cha Kwaresma. Tusirefushe sana mafundisho ya leo. Kipindi cha Kwaresma tujitahidi basi, tujitahidi kweli kuwa watu ambao tunasali. Na katika kusali tunapokuwa na experience ya Mungu, tunapoona utukufu wa Mungu katika sala zetu, katika kumkaribia Mungu wetu, tukumbuke kwamba tupaswe kujenga kibanda pale, bali tunapaswa kurudi sasa kwenye ground, tunarudi kurudi shambani kufanya kazi, kuwasaidia pia watu wengine waweze kufikia ule utukufu wa Mungu, waweze kuonja utukufu wa Mungu, waweze kuonja ukombozi wa Mungu katika maisha yao. Baadaye pale mwishoni nasema kwamba sauti ilitoka kwenye mawingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Tunaposema tokeo la Bwana, tunakumbuka pia wakati wa ubatizo wa Yesu Kristo kuwepo na tokeo la Bwana, Mungu ambaye anajidhihirisha kwa wanadamu kupitia mwanaye. Sauti ikanena kutoka juu, Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa, na mwana ndo alikuwa anabatizwa. Kwa hiyo Mungu alijidhihirisha au alijifunua kwa ulimwengu kama Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Leo tunapata na fursa pia ya kuona kwamba Mungu Baba anajidhihirisha kwa uwepo wa mwanaye, yani maana Mungu Mwana, kusema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Tunaalikwa pia kipindi hiki cha Kwaresma kumsikiliza sana Kristo, kwa sababu ndio mwana wa Mungu. Yeye ndio anaye tuongoza tutoke katika ile giza la dhambi, tutoke katika usingizi ambao unatufanya tushindwe kuona nuru, ili tuingie katika nuru, ili tuingie katika uhuru wa wana na kadhalika.
Kwa hiyo tunapaswa kusikiliza sana neno la Mungu kipindi hiki cha Kwaresma. Tusikilize pia ushauri ambao Mungu anatupatia kupitia wale waliotuzunguka, kwa sababu Yesu Kristo yupo katika kila mmoja wetu. Tukumbuke Mathayo 25 sema lolote utakaomfanyia mmoja wapo wadogo hawa unanifanyia mimi, na lolote ambao utakuwa uwafanyie wadogo hawa utakuwa unifanyie mimi. Kwa hiyo Kristo yupo kati yetu kupitia wadogo wanaotuzunguka. Tunapaswa tu tusikilize kwa makini kujua anatupa ujumbe gani, kwa sababu Mungu anasema huyu ni mwanangu, msikilizeni yeye. Kipindi cha Kwaresma unataka kufanya jambo jema kama Mkristo, msikilize mwana wa Mungu. Kipindi cha Kwaresma unataka kubadilisha maisha yako uwe na maisha mazuri ya kumpendeza Mungu, msikilize mwana wa Mungu kupitia neno lake. Kipindi cha maisha ya Kwaresma ni kipindi kweli cha kubadilika, kipindi kweli cha kujaribu kuvaa utu upya, kuacha utu wa kale. Na ili tunaweza tu kama tutamsikiliza Yesu kila siku kupitia neno lake, lakini kupitia kwa jirani. Mungu awabariki sana, nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.